Sawa. Mimi naitwa Musa Muro, ni shabiki wa Yanga na tumekuja kuangalia mechi ya leo kati ya Yanga na Azam. Sisi tulikuwa wenyeji, lakini kwa bahati mbaya huu mchezo tulitarajia kushinda ili tuweze kumshusha Azam, lakini matokeo yaliyotokea ni kwamba tumepata sare, tumepata goli moja, nani tumepata pointi moja na wao wamepata pointi moja. Tunachukulia kama sehemu ya mchezo, lakini lengo letu ilikuwa tushinde, tuweze kupata point, tuwe nafasi ya pili kama timu ilivyo nani, timu ya Yanga ni kubwa katika nchi hii, kwa hiyo katika soka tuweze kutengeneza historia. Nilivyouona mchezo kwa haraka haraka tu ni kwamba mchezo ulikuwa ni mzuri, umechezwa mpira tunasema ni open game, ilikuwa ni mpira wa wazi ambao kama unakutana na wachezaji ambao ni wanaojua, kwa hiyo wataonekana na mtu asiyejua pia ataonekana. Kwa hiyo kilichotokea, Azam hakuweza kukamia mchezo, aliweza kucheza kipindi cha kwanza, tumeona amecheza game ambayo ilikuwa imefunguka. Bahati mbaya kipindi cha pili Azam alianza kudefense baada ya kuingia Morrison. Sasa hiyo inatokana na kwamba Morrison ni mchezaji mkubwa, kwamba usipo mark kwa akili na kwa wingi wao wangeweza kuumia vibaya sana. Kwa hiyo mimi nachosisitiza labda kwamba kuna wachezaji ambao wanaenda na renki za Yanga na vile vile kuna wengine sawa, tunaona umri wao umewatupa mkono akina Ngassa na wachezaji wengine ambao tayari umri wao ushaenda. Sasa kwa mchezo huu ambao nilikuwa nimeuona kama ni mchezo wa kufunguka zaidi na wa kutumia maarifa na akili na nguvu, ilikuwa ni ngumu kwao kwa sababu mpira ambao ni open unatakiwa kufunguka na kukimbia na kumiliki mpira.
Kuna haja ya Ngassa kuendelea kuitumikia Yanga kwa mantiki hiyo?
Kwangu mimi binafsi kama ni kochi yule kuitumikia Yanga katika kucheza, mi naona kwa sasa hivi anatakiwa apumzike. Yeye mwenyewe nafikiri analijua hilo. Tutaona hata utamwona umbo lake ashakuwa ni mtu ambaye uzito labda umeongezeka, japokuwa labda sijui kama uzito wake ni ngapi, lakini anaonekana. So sasa pace yake ile speed yake haipo kama tulivyokuwa tunaiona mwanzo. Sasa hilo kwa mchezaji sio jambo jema. Ukishafika umri fulani, kuna umri wa kucheza, kuna umri wa kupumzika. Sasa yeye anapaswa apumzike. Kama anatafuta timu ya kupumzikia atafute, lakini kwa Yanga timu ambayo ina mashabiki wengi, wana mihemko, wana nini, itakuwa sio sehemu nzuri kwake kufanya maisha ya mpira kwa msimu unaokuja, kwa sababu tunaona kwamba mashabiki bado ingawaje wamevumilia huu msimu, lakini msimu unaokuja sidhani kama wataendelea kuvumilia, kwa sababu wana matumaini makubwa sana, pamoja na kwamba wamepata contract signing na La Liga, pia wamepata contract signing na Sevilla. Sasa we need more professionals na watu ambao ni bado wanaweza kuonyesha uwezo wao katika viwango vyao katika umri wao. Sasa hao ambao ni tayari washakuwa ni aged wanatakiwa wapumzike au waendelee kutrain pale Yanga waweze ku nani, labda kama wataweza kuacquire position ya kwenye training, labda wawe training nani benchi sawa, lakini katika kucheza mi naona hapana.
Okay, na safu ya ushambuliaji ya Yanga unaizungumziaje? Maana watu wengi wamekuwa wakilalamikia sana safu ya ushambuliaji ya Yanga ikionekana dhaifu.
Safu ya Yanga ni dhaifu toka usajili umefanyika. Nafikiri limekuwa likizungumziwa mara nyingi. Kwa hiyo mimi sitataka kulizungumzia sana, lakini udhaifu wake ni kwamba labda nizungumzie technically kwa wale strikers ambao ndo tunaizungumzia, kwa sababu ukisema safu ya ushambuliaji unazungumzia striker. Striker ya Yanga nilivyoiona kwa leo, kama David Molinga ameanza, lakini David Molinga anaonekana pia katika kitu ambacho nimekisema mwanzoni, umri wake umeshamtupa pamoja na nini na akili ambayo anataka kuitumia. Alafu pili, David Molinga hakai kwenye nafasi. Ili uwe mchezaji mzuri na uweze kupata magoli au uweze kupata mpira katika sehemu, unatakiwa uweze kuacquire position. Kwa hiyo, yani kuweza kujiposition wewe mwenyewe. Sasa ndio maana kuna wachezaji wengine unaona wanacheza Ulaya, hawafanyi chenga, hawafanyi nini, lakini wanakaa katika nafasi, ikitokea mpira amefunga. Hao wachezaji tunaoona akina Ruud van Nistelrooy walikuwa ni watu wa kazi tu, ukimwekea mpira unakuta yuko kwenye nafasi anafunga. Akina Didier Drogba, watu ambao wanajua kukaa kwenye nafasi. Sasa kwa David Molinga imekuwa tofauti, hawezi kukaa kwenye nafasi, alafu kitu cha pili tena hawezi kusaidia timu labda kama inaenda kushambuliwa katika swala la kukaba au nini. Anaonekana pia ni mchezaji ambaye hana stamina kwenye miguu, akipata blocks za mchezaji lazima aende chini. Hana sprinting za haraka. Kwa mchezaji ambaye ni active anatakiwa kukimbia haraka, kufanya nini, kuwini mipira. Yeye hilo limekuwa ni gumu. Tumeona amepigiwa mipira, kuna mpira ambao alikuwa ni cross, ilikuwa ni ya kumaliza, lakini kwa bahati mbaya kilichotokea nafikiri umeona, badala ya kufunga ametoa tena, ameuendeleza ule mpira, ameuendeleza, yani kuendeleza mpira sasa.
Sijui nisemeje kwamba wewe unatakiwa kufunga alafu unauendeleza uende sehemu ya pili ambayo yeye ndio alikuwa ni final striker, anashindwa kumaliza. Sasa utegemee nani ambaye atamaliza? Kwa hiyo sasa bado hawezi kukaa kwenye nafasi na hawezi kuweza kumiliki mpira vizuri. Huyo ni kwa upande wa David Molinga. Kwa upande wa Ikpe ni vile vile tu kwamba bado hawezi kukaa kwenye nafasi. Sasa hili pia linachangiwa na wachezeshaji viungo ambao wanashindwa kupeleka mipira kwenye sehemu kwa wakati. Sasa inabidi wachezaji wenyewe ambao ni strikers warudi kuja kuanza mashambulizi. Sasa hiyo nayo inakuwa ni problem. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinatakiwa kutengenezwa kutoka kwenye striking midfields alafu uende kwenye striker yenyewe. Kwa hiyo watengeneze hicho kitu. Utafute watu wanaojua kuweka mipira kwa wakati na kwenye nafasi ya kufunga. Sasa kwa timu kama Yanga bado si mimi ni Yanga, lakini ninavyoona jinsi inavyoenda.